Ili wawe na matumaini ya wokovu, na hapo watakapojongea chemchemi ya uzima mpya, Baba Mwenyezi azidi kuwasaidia kwa huruma yake. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wote tutapiga magoti tuweze kuendelea na litania.
Hivyo yale watakayotendewa kwa njia ya huduma yetu ya unyenyekevu yatimizwe kwa njia ya nguvu zako. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. E Mungu, unatenda kwa nguvu isiyoonekana mambo ya ajabu kwa njia ya sakramenti. Umefanya maji kwa namna mbalimbali yawe silaha ya neema ya ubatizo. E Mungu, Roho wako uliyetua juu ya maji hapo mwanzo wa dunia, ilitoka hapo maji yapate nguvu ya kutakasa watu. Mungu uliyeweka ishara ya kuzaliwa upya katika tufani kuu, ili katika fumbo la gharika hiyo iwe ndio mwisho wa maovu na mwanzo wa fadhila. E Mungu, ulipowavukisha pakavu wana wa Ibrahimu katika bahari ya Shamu, ulitaka hilo taifa lililokombolewa katika utumwa wa Farao liwe mfano wa taifa la wale watakaobatizwa. E Mungu, wanao aliyebatizwa na Yohane katika maji ya Yordani alipakwa Roho Mtakatifu, na alipokuwa ametundikwa msalabani, ulitaka alitoka maji pamoja na damu yatoke ubavuni mwake, na baada ya ufufuko wake aliamuru wafuasi wake, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ulitazame kanisa lako, upende kulifungulia kisima cha ubatizo. Maji haya na yatoae neema ya mwanao wa pekee kwa Roho Mtakatifu, ili mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wako atakaswe unajisi wote wa zamani kwa sakramenti ya ubatizo, astahili kufunuliwa katika hali ya mtoto mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Mungu, na kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya maji yote ya kisima hiki kwa njia ya mwanao, kusudi wote watakaobatizwa katika maji pamoja na Kristo kwa ubatizo wafufuke pamoja katika uzima, anaishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Chemchemu ya mdini wa Bwana, msifuni na kumhamisha milele na milele.